Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Bwana, kama kawaida yetu, baada ya game za Ligi Kuu Tanzania Bara kuchezwa siku ya jana, vilabu vyote vile ambavyo vilimaliza nafasi tatu za juu kuingia katika mechi siku ya jana, nikimaanisha upande wa Azam, Young Africans na Simba Sports Club. Tunaenda kuchambua michezo hiyo vile ambavyo ilivyokuwa katika dakika 90. Hapa tuko EFM Tanzania, Dar es Salaam, ushuani kabisa. Wenyewe kauli mbiu yao wanasema Mswahili kavaa suti. Niko na Ambokile, chuma cha Mjerumani. Nini ambacho amekiona katika michezo ya jana? Tunaanza moja kwa moja kwenye mchezo wa Simba Sports Club ambapo jana walicheza dhidi ya Dodoma Jiji pale Jamhuri Dodoma. Chuma cha Mjerumani, shwari kabisa.
Yeah. Bwana, mimi nashukuru Mungu kwamba niko poa, kila kitu kiko sawa, sijui kwenu bwana.
Sisi tuko vizuri kabisa, tumekuta katika majukumu yako ya kujenga taifa hapa.
Yeah, ni kweli. Karibuni sana EFM, mziki mnene, mziki unaongea. Kwa ndiko ambako tunakojimwaya mwaya hapa bwana. Kila kitu kiko sawa, wala hapa hakuna shida, wala hakuna shida. Tunazidi kuchanja mbuga na kila kitu kiko murua kabisa.
Sawa sawa. Tuanze moja kwa moja kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Ambokile, nini umekiona katika mchezo ule wa jana, Simba dhidi ya Dodoma Jiji, kabla ya kuja kwenye mambo mengine?
Yeah, ni kweli kabisa, ni mwendelezo wa improvement kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi ya jana ambayo wamecheza dhidi ya Dodoma Jiji. Naona kabisa kwamba katika yale ambayo kocha anahitaji, kocha Fadlu Davids, yanaanza kutimilika namna ambavyo anavyotaka timu iweze kucheza, na ndivyo ambavyo tumeshuhudia, licha ya kuwa bado kilio ambacho alikizungumza mapema kuhusiana na kukosa baadhi ya nafasi nyingi ndicho ambacho bado kinachoendelea. Naona kabisa kama benchi la ufundi litakuwa likimakinika zaidi katika kuweza kuondosha hili jambo, huenda pengine kukawa kuna matokeo chanya zaidi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, ni mechi ambayo ilikuwa iko bora zaidi, hakuna timu ambayo ilikuwa inamsikiliza mwenzio kwa njoo kwanza. Ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana wazi kila timu inacheza, licha ya kuwa kwamba Dodoma Jiji waliingia kwa kuiheshimu sana Simba Sports Club katika mechi ambayo tumeishuhudia hapo jana. Na kuhusiana na namna ambavyo magoli yalivyopatikana, yes, kukosa nafasi, namna ambavyo nimetazama, bado kuna changamoto ya wekundu wa Msimbazi Simba katika kuweza kutumia nafasi, na hii ni mechi ya kwanza away. Kwa Simba amekwisha anza kuonja ladha ya mechi za away namna ambavyo zinavyokuwa. Kwa hiyo short niseme tu kwamba kuna kitu kinaonekana. Yes, pointi 3 wanasema alhamdulillah kwa hivi sasa, lakini bado mistake ya kukosa nafasi bado iko na yenyewe kwa Simba, inaendelea kuigharimu pale.
Tegemee kuona maisha ya Simba atakuwa magumu katika viwanja vya mikoani.
Ni ngumu sana katika hilo. Sioni Simba ikiteseka away katika mechi za ugenini, kulingana na namna ambavyo timu ya Simba kwa hivi sasa ukiitazama ile dhana ya ubaya ubwela ninaiona imekwenda kwa mashabiki, imekwenda mpaka kwa wachezaji. Unaiona ni timu ambayo hata kama ikikosa nafasi, yani bado moto uko pale pale, gari ishawaka Simba Sports Club. Yani timu huoni kwamba sasa imepoteza nafasi au tuseme kwamba hakuna, haijapata goli, si ndio? Lakini unaona ni bado timu ambayo inaendelea kukutafuta. Kwa hiyo sioni Simba ikifeli katika mechi za away hata kidogo. Yes.
Mwendelezo wa performance vipi umeuonaje kwa Ateba, mshambuliaji mpya Simba Sports Club?
Ni moja kati ya kitu ambacho niliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba ni mshambuliaji mzuri wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini anachomisi ni kitu kimoja, kwamba timu ya Simba kwenye finishing yake, ukiangalia namna ambavyo inavyocheza, haichezi kwa kumzunguka Leonel Ateba. Ni mshambuliaji hatari, lakini hapati vitu sahihi kutoka kwa attacking midfielder wa Simba. Na moja kati ya kitu kingine ambacho nilikiona safari hii kipo ndani ya Simba ni uchoyo wa kupeana chance. Kila mmoja anataka aonekane yeye ndiye yeye. Hicho kitu Simba usipokiangalia huenda kikawa gharimu. Tazama hata wakati anaingia, tazama hata kwenye mechi ya Azam, Tazama hata kwenye mechi ya jana, mbali na kukosa nafasi, lakini unaona kabisa kwamba namna ambavyo timu inavyojengwa kuna changamoto ya kuweza kutengeneza nafasi wa kumzunguka Leonel Ateba. Ni mshambuliaji mzuri, lakini je, anapata mipira gani ya nafasi sahihi? Changamoto ambayo naiona hiyo kwa, lakini bado haiondoi ubora wa Leonel Ateba. Atawapasua sana Leonel Ateba. Yes, Leonel Ateba namuona atawapasua sana hapa mjini. Ndiye atawapasua sana mjini naona. Lakini kikubwa ni kwamba technical bench la Simba watengeneze mazingira kwamba mshambuliaji wetu wa mwisho ni nani. Kama ni Leonel Ateba akizungukwa yule Shehe Leonel Ateba na balaa, akizungukwa, akifikiwa, umeona kana nafasi ambazo hazikosa Young Africans zile zipate mtu kama Leonel Ateba. Lakini hakuna haja ya kuviona vilabu vya saizi ya kati kama havina maana. Hapana. Moja kati ya ligi ngumu inawezekana msimu huu ni hii, kwa sababu timu zote zimejua Simba ina ubora gani, Yanga ina ubora gani. Kwa aheri wapunguze idadi ya magoli, usiwafunge goli nyingi kama msimu uliopita. Ndicho kinachotesa Young Africans. Wengi wanatoka wanakwenda uwanjani na matokeo mfukoni, linachokwenda kutokea ni tofauti, wanaanza kusoja uwanjani, huyu kocha huyu kimekwenda kimerudi. Timu zimejipanga, zimeshajua changamoto ni nini. Ni aheri tukafungwa goli moja, lakini tuende na discipline ya kucheza na opponent wetu ambaye ni mkubwa kuliko sisi. Ndicho ambacho kinachoonekana ndani ya ligi kuu msimu huu. Kwa hiyo hata kwa hii Simba, namna ninachoona ni tofauti kwa Simba ni kwamba ni timu ambayo inacheza muda wote na spidi, muda wote na kutafutia makosa. Hiyo timu iogope, muda wote na kutafutia makosa. Ukijichanganya unalo, utakuja kuona spidi ambayo aliifanya hadi kwenda kutokea tukio la penalty. Maana yake ni spidi. Tazama namna ambavyo Simba ilivyokuwa inaandaa shambulizi kwenda katika zoni ya Dodoma, ndicho ambacho kimetokea. Yes.
Vipi tuzungumzie mchezo pale ambapo wadau wengi wa soka tunapita katika vijiwe, katika mitandao ya kijamii, kitu anachoongea kuhusu penalty jana ambayo imetokea. Penalty upande wa Simba Sports Club ambao wameipata na wakaweza kupiga goli, goli zuri kabisa la Jean Charles Ahoua. Kwako wewe ulipotazama mpira, ilikuwa ni clear penalty au iko vipi?
Ukifuatilia maelezo ya Rais wa Shirikisho Tanzania TFF Wallace Karia kwamba tusilaumu waamuzi, anaweza kaa yuko sawa, lakini na sisi kama wafuatiliaji wa mpira, lakini wako mashabiki ambao hawapendi vitu vya hovyo kutoka kwa waamuzi. Yaani haiwezekani mwamuzi afanye vitu vya hovyo afu sisi tumwangalie, haiwezekani. Katika mechi ya Dodoma na Simba ilikuwa sio penalty ile.
Ile sio penalty.
Sio penalty. Yaani mwamuzi ilikuwa ni mbeleko kwa Simba Sports Club. Lakini haikumaanisha kwamba Simba ilicheza chini ya kiwango. Tunataka magoli ambayo hayana mbambamba. Unaelewa vizuri? Yaani ile pale Simba ni mbeleko ya chuma. Unaelewa vizuri? Mwamuzi pale fanya mistake, bwana Mdoe. Mimi napenda kuzungumza clear. Wewe ukidunda utajua mwenyewe. Unaelewa vizuri? Yaani ninapata wasiwasi hizi training za waamuzi, namna ambavyo wanazozipata hizi kopa test zao zinanipa mashaka kidogo. Je, wanakariri au wanaelewa? Haiwezekani matukio kama yale kila siku sheke. Matukio kama yale kila siku. Waamuzi wanavurunda fursa tusiseme, alafu inakuwaje? Kwa mpira wetu uharibiwe? Haiwezekani. Ligi yetu ni ya 6 barani Afrika. Tupate vitu vyenye sifa ya 6 barani Afrika. Mimi naona kabisa hata kocha Mecky Maxime licha ya kuwa alikuwa sio sehemu sahihi kuzungumza yale, si ndio? Kupitia kwenye haki ya matangazo, si ndio? Lakini kiuhalisia naye alikuwa na tempa ya kuzungumza, mwamuzi alifanya fyongo. Haiwezekani. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mkigusana hivi kosa. Haiwezekani. Mpira kukabana sio ni kuombe bwana sasa hizi salama kwema. Haiwezekani. Mpira ni kazi, lazima utumie nguvu. Unaelewa vizuri? Pale ilikuwa sio penalty ile. Sio penalty na mwamuzi pale kavurunda. Kavurunda mwamuzi Mdoe. Yes, ilikuwa sio penalty.
Jana bila ile penalty Simba jana alikuwa anapata sare ya pointi 1.
Kwa muono wangu mimi, lakini inawezekana ingekuwa hivyo kwa sababu ni goli moja ambalo limepatikana. Lakini kifupi ni kwamba mwamuzi katika mechi ya jana ile ilikuwa sio penalty. Ilikuwa sio penalty. Yaani kiuhalisia chuma cha Mjerumani AMBOKILE nasema ilikuwa sio penalty, lakini haimaanishi kwamba Simba ilicheza chini ya kiwango. Hapana, imecheza kwa ubora kabisa. Kwani Simba jana imekosa nafasi ngapi? Si nafasi nyingi tu imekosa, si ndio? Maana kama ingekuwa na umakini pengine ingepata goli zaidi ya lile la penalty. Lakini nadhani tusifike huko kwanza, kukataa kukosoana haiwezekani. Mimi mwenyewe sinaona naongea kupitia online hizi. Matusi mangapi nayapata? Ningekuwa mtu kama kweli ambaye najibu kila matusi au na mimi na panic ingekuwaje? Ningekuwepo leo hapa? Hapana.
Waamuzi wakizingua lazima waambiwe. Kama makocha wachezaji watakiwa kuwazungumzia waamuzi, sitawasema na kuthibitisha, tutawasema na VAR zinakuja. Ngoja tuone.
Chumba cha Mjerumani sasa watu watataka pale wafafanulie kwa nini haikuwa penalty wakati Mohamed Hussein aliguswa, alifuatwa kwenye miguu.
Contact kawaida, dhamira sawa ya Salim Hoza ilikuwa sio kufanya faulo ile pale. Na ukiangalia ule mpira kama kweli usingebaki pale. Salim Hoza alienda kuclear ule mpira, Mohamed Hussein ameenda kumlalia. Unalipata vizuri? Yaani Mohamed Hussein alikwenda kumdanganya mwamuzi. Unaelewa vizuri? Ndio maana mpira wakawa ameenda kuclear, umeenda lengo iwe nini, iwe kona. Lakini haikuwa penalty.
Ulikuwa mpira wa kona.
Ile ilikuwa ni janja. Yaani mwamuzi, amini Mohamed Hussein alitengeneza mazingira ya kumwandaa mwamuzi. Hiyo ipo. Na maeneo mengine anakupa kadi ya njano kwa sababu umemdanganya mwamuzi. Si ndio? Sasa amepiga mpira, Mohamed Hussein amekuja kumlalia tu pale. Yaani kamtengeneza mazingira mwamuzi kwamba ile ni clear penalty. Hapana, sio clear penalty. Kwa mtu wa mpira kweli, ile sio penalty. Lakini haimaanishi kwamba Simba icheza chini ya kiwango. Hapana. Ile ilikuwa sio penalty. Yes.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.